Na tukiachana na taarifa hiyo, tuangazie habari nyingine ambapo kikao maalum cha Bunge la Kitaifa hii leo kimewaidhinisha wanachama wapya wa Tume ya Kutathmini Mishahara ya Wafanyikazi wa Umma SRC. Wabunge wamesimulia changamoto ambazo walipitia chini ya uongozi wa awali wa tume hiyo na kuwataka wanachama hao wapya kuzingatia matakwa muhimu ya Wakenya, kama anavyotaarifu mwandishi wetu Felix Wanjala.
Kati ya majina yaliyopendekezwa na Rais William Ruto kuwa wanachama wapya wa tume ya SRC ni Sammy Chepkwony ambaye amepewa nafasi ya mwenyekiti wa tume hiyo akichukua nafasi ya Lynn Mengich. Majina mengine yaliyopendekezwa ni aliyekuwa Meja Jenerali Martin Kizito, Mohamed Abdi, Daktari Gida Odea, Jane Njage, Leonid Ashindu na Geoffrey Omondi. Katika kikao maalum cha wabunge kilichokusudia kuidhinisha wanachama hao, wabunge walitoa wito kwao kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa katiba na kwa manufaa ya wananchi.
I urge that all our constitutional commissions and this commission particularly should do its work without fear or favor and should do its work with competence and should do its work for the benefit of Kenyans at large.
Hata hivyo, baadhi ya wabunge walilalamikia tabia ya tume ya SRC kuchelewesha malipo ya mishahara ya wafanyikazi wa umma pamoja na kutoa nyongeza ya mishahara kwa viongozi kiholela, licha ya kuwepo shinikizo kutoka kwa vijana wa Gen Z wanaotaka mishahara ya viongozi kupunguzwa.
Kenya wamehangaika sana wakati wa kupata mishahara yao, waweze kuangalia, manake ndio imeleta sintofahamu. Na yule alotoka, Mheshimiwa Spika, aliweza kututangaza hadharani wakati ambapo hata jumba hili lilikuwa limeingiliwa na Gen Z, tukachomoka mbio, Mheshimiwa Spika. Sasa bado tunafikiria yale machungu, tena unapata unawekwa kwenye gazeti kuwa umeongezwa mshahara 7,000, Mheshimiwa Spika. Hiyo 7,000 tulitukanwa.
Tume hiyo pia imetakiwa kuzingatia uwezo wa wafanyikazi wakati inapania kupunguza mishahara yao, ambapo fedha hizo zitakusanywa kwa ajili ya kuendesha shughuli mbalimbali za serikali.
Even as these commissions keep an eye on the wage bill in this country, they must look at the ability of our people, especially the employed people, to afford a decent standard of living.
Kadhalika, wanachama wapya wa tume ya SRC wamekumbushwa kutoendesha shughuli za tume hiyo kisiasa, bali watekeleze majukumu yao kwa ufanisi na bila kushurutishwa na mtu yeyote.
Honorable Speaker, I wanted to request these commissioners, if ultimately approved, that they avoid the jinx of the past, where the Salaries and Remuneration Commission has been encroaching into the mandate of the other commissions. Honorable Commission, for purposes of protecting Parliament, you have Parliamentary Service Commission. And the mandate of Parliamentary Service Commission to deal with matters welfare and facilities for Parliament is constitutional. You still get the Salaries and Remuneration Commission issuing gazette notices prescribing, Honorable Speaker, even the amount of tea, if you remember the gazette notice for the 12 of Parliament.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.